Mnamo tarehe 26 majira ya saa 5 asubuhi katika kijiji cha Mganza ambayo iko katika kata ya Kanyonza, wilaya ya Kakonko, hii iko ndani ya mkoa wa Kigoma, tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wakawahisi baadhi ya watu wanaofanya shughuli za vibarua mashambani kujihusisha na matukio ya kihalifu. Lakini baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulichukua hatua za haraka za kuanza kufanya ufuatiliaji katika maeneo yote ya kijiji cha Mganza na mapori ambayo yako katika maeneo hayo ambayo inafahamika kwa jina la pori la Muyovozi. Baada ya kufika katika maeneo hayo ya pori hilo, ghafla polisi walianza kushambuliwa kwa silaha za moto, na ndipo askari ambao walikuwa katika ufuatiliaji wa watu hao waliweza kujibizana kwa risasi na hao majambazi ambao na wao walikuwa na silaha za moto. Na katika mashambulizi hayo, jeshi la polisi ambao tulikuwa tunafuatilia eneo hilo, askari walikuwa katika eneo hilo kwa weledi mkubwa sana walifanikiwa kuwaua majambazi wanne ambao nao walikuwa wanatumia silaha za moto katika kuendesha mashambulizi hayo dhidi ya askari wetu ambao walikuwa katika msako wa kuwatafuta wahalifu hao katika mapori hayo. Labda niseme tu kwamba katika mashambulizi hayo askari wetu hakuna madhara ambayo yalijitokeza kwa askari wetu aidha kwa kupigwa risasi, lakini waliweza kupata michubuko tu ya kawaida kutokana na jiografia ya eneo hilo ambao kuna mapori makubwa pamoja na miti. Kwa hiyo walipata michubuko tu katika maeneo ya miili yao, lakini katika mashambulizi hayo baadhi ya majambazi ambao nao walikuwa na silaha walifanikiwa kutokomea katika pori hilo la Muyovozi. Jeshi la polisi bado linaendelea na ufuatiliaji wa hali ya juu. Tunafanya msako mkali kabisa kuzunguka katika mapori hayo kuhakikisha kwamba pamoja na wale majambazi wote wale ambao wamekimbia, tunahakikisha kwamba tunawatia mbaroni na kuweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Labda naweza nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, hasa wale ambao huwa tunawatafuta vibarua kwa ajili ya kufanya kazi katika mashambani. Ni vyema wakawa na umakini mkubwa sana katika kufuatilia hawa vibarua, kwa sababu tumebaini kwamba hawa vibarua ambao ndio mara nyingi huwa wanahusika katika ufanyaji kazi katika mashambani, wengi wao wanajihusisha na vitendo vya kiuhalifu kama ambavyo tukio hili limejitokeza. Kwa sababu kibarua, kwa maana ya kibarua hawezi akamiliki silaha na kibarua hawezi akawa na utaalamu wa kuweza kutumia risasi kwa ajili ya kufanya mashambulizi kwa watu wengine. Kwa hiyo ni bora wawe makini sana, hasa wanapotafuta vibarua wa kuwafanyia kazi.